Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na mada yetu siku hii ya leo. Kama tumeweza kusikiza na wageni wetu wakiwa ndani ya studio, tumeweza kusikia maoni tofauti tofauti kutoka kaunti mbalimbali, lakini kuna kaunti ya Meru wakazi walikuwa wanalalamika sana. Je, unahisi ni mapema sana kwa malalamishi haya? Manake wengi wanasema hatujamwona amefanya kazi, lakini ni mwezi mmoja na Eric.
Nafikiri ni jambo la kufurahisha kwangu kwa sababu wazungu wanasema kwamba the price of democracy is eternal vigilance, ama bei ya demokrasia ni umakinifu wa raia wa milele, umakinifu wa milele. So na milele ni bila kusimamisha ama bila kipimo, ni kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. So ikiwa wataendelea na huo mfumo wa kutaka kuona yale ambao waliahidiwa yakitendeka, itakuwa mzuri. Lakini pia ni muhimu kusema kwamba ni vizuri wananchi pia kuwapa viongozi wao muda wa kuweza kufanya kazi. Nafikiri kaunti mingi bado wanaendelea kujipanga na kutaka kuweza kujua jinsi ambavyo wanafaa kutekeleza uongozi wao. So mfumo wa kuweza kukua umakinifu katika raia ama katika wananchi una include kuweza kuwapa wananchi fursa ya kuweza kujipanga na kupanga kazi yao, na ili tuweze kujua mpangilio wao wa development ama maendeleo utakuwa ni upi. So lakini nafikiri ni jambo muhimu. Saa zile nasikia wananchi wakisema hatujapata, hatujaona, labda ni kwa sababu waliambiwa baada ya mwezi mmoja tutakuwa tumefanya, na kama mtu hajatenda baada ya mwezi mmoja na alikuahidi baada ya mwezi mmoja nitakuwa nimetenda, basi una kila right ya kuweza kusema sijafurahi.
Maanake kuna mmoja hapo Joshua anasema mimi nimemchagua lakini mimi sijapata kazi. Unaona?
Hiyo matarajio pia ya wananchi ni inakuwa changamoto kwa wale ambao wanachaguliwa, lakini ni bora pia watoe ile uongozi, kwa sababu unajua waliomba nafasi ya kupatiwa ili waongoze wale ambaye wanalalamika. So ni uwajibikaji pia kutoka kwa wale magavana kujieleza ama kutoa ile mpangilio. Haitakuwa ni makosa kwa hao magavana kwenda kwa wale wananchi waseme ya kwamba mambo hivi haijafanyika kwa sababu fulani fulani, pengine kuna utekelezaji ama mpangilio fulani ambaye inatekelezwa kupitia njia ya sheria. So haitakuwa ni makosa wakifanya hivyo. Na wananchi pia wakati wanapojaribu kuuliza wale viongozi ambayo wamewekwa kwa mamlaka, wajaribu pia kuuliza kwa njia ya umakinifu ama kwa njia ambaye wanaielewa ni nini yanatendeka. Kwa sababu unajua gavana, ingawaje watu walikuwa na ile imani ya kwamba tutapata kazi, hiyo kazi pengine haitapatikana kwa kuajiriwa na ile serikali ya kaunti, pengine ni miradi mbalimbali ambayo itakuwa inawekwa, pengine factory ama factory ya chai inawekwa pale, alafu watu waanza kupata nini, nafasi za nini za kazi, na hiyo haiwezi kupatikana katika mwezi moja ama siku 100, ni mikakati. Lakini ya muhimu ni kwamba wananchi waangalie zile serikali zao mbili ambazo zilipita. Wacha nitoe tu mifano miwili. Kakamega. Kakamega wakati wa muhula wa Gavana Oparanya ilisifika sana kwa kuchunga mali ya wananchi, kwa kutendaji kazi yao, na ilikuwa ni mifano kama Makueni ambapo wale zile makaunti zingine walikuwa wanaelezwa ya kwamba mwende zile zinaitwa benchmarking kule Kakamega, muone vile kazi inafanyika. Itakuwa ni hasara kwa wananchi wa Kakamega, hata Kenya mzima, tupoteze hiyo mfano ya Kakamega kwa sababu ya viongozi wawili ambaye wanapigana, ambapo kuna msemo ambaye inasema fahali wawili wakipigana nyasi hufanya nini? Huumia. Hatungetaka tuone ya kwamba hiyo inafanyika. Kule Kericho kuna mazungumzo ambaye ni ya muhimu katika eneo la taifa. Tuliona rais jana akikagua chai, ambapo sasa anasema ya kwamba soko ya nje lazima itafutwe. Hii chai ambaye inakuzwa katika nchi yetu ya Kenya ikuwe kwa manufaa ya yule mkulima. Kericho ni eneo ambayo tunajua ni ya hii mimea ambayo inaitwa chai. Wale viongozi wakipigana kule Kericho watapoteza hiyo manufaa.
Ya hii mazungumzo ambayo inaendelea katika eneo la kitaifa ambayo inaendeshwa na serikali kuu. Sasa wananchi wa Kericho tunajiuliza, tuangalie wale viongozi wakipigana na sisi wenyewe tuumie ama hapana? Tumeangalia katika ile wananchi ambayo wamekuwa katika kule Wajir, wale mifuko wanakufa kwa sababu ya njaa. Pengine sasa wale amesema hata pia binadamu, lakini tuko saizi kaunti kama ya Trans Nzoia saizi inavuna mahindi, na najua wale wakulima wa Trans Nzoia watakuwa wanajaribu kulalamika kusema ya kwamba soko imeharibika. Soko iko kule ambayo tunaona watu wanasema ya hatuna vyakula, kwa sababu soko inamaanisha kutafuta wale ambayo wanakula hiyo chakula. Sasa sisi ni organizing tu ama ile miundo misingi ambayo inawekwa na wale viongozi kuangalia kwamba soko imepatikana hapa, huyu anahitaji hivi na huyu analeta hii nafasi, na kuna ile inaitwa regional economic blocks kule upande ya Lake Victoria tuko na ile Lake Basin, kule North Rift tuko na NOREP. Hiyo mazungumzo na hata Northeastern tuko na ile the Northern Frontier ile. Sasa hiyo ndio mazungumzo tunataka kuona magavana wakipigania vile watu wao watakuwa wananufaika kwa hiyo mpangilio ya kufanya biashara.
Naam, kuna swali lingine pia pengine nitakuwa na kuzungumzia Eric, ni kwamba tuna kamati maalum katika Senate ambayo unajua kwamba Senate ndio macho yetu na ndio kila kitu chetu kuangalia masuala ya ugatuzi unavyoendelea. Na kuna kamati ambayo inaangalia jinsi gani kaunti zinafanyia kazi rasilimali zilizopo katika kaunti zile, na tunaambia kwamba rasilimali zile asilimia fulani ifaidi wananchi wa pale na kaunti kwa jumla, afu nyingine iende katika serikali za kitaifa. Nafikiri kuko ni mojawapo ya hatua ambayo watu waliamini kwamba itazalisha kipato kikubwa kwa kaunti zenyewe na baadaye pia mfuko wa serikali uweze kupata hela. Hadi kufikia sasa kuna sehemu ambazo watu wanataabika na umaskini na kukosa fursa za kazi, ile hali wana rasilimali ambazo zikiwezeshwa zimeleta ajira na pia vile vile zimeleta hela katika mfuko sio tu wa kaunti peke yake, lakini mfuko wa kitaifa. Wapi ambao tumekosea?
Nafikiri Spika alipokuwa hapa aliguzia kuhusu CIDPs. Na nafikiri ukiangazia pale ambapo tulipoteza mkondo ni katika CIDP zetu za kwanza, kwa sababu ile kitu CIDP inafaa kufanya, inafaa kukuambia huu ndio mfumo wa maendeleo ambao tuko nao ama mpangilio wa maendeleo ambao tuko nao kwa miaka 5. Lakini pia inakwambia, inafaa kutuonesha hii ndio ile rasilimali ambayo mko nayo, si ile tu ambayo mnaweza kupata kwa kila mwaka, lakini potential yenu ni gani? Na ndio maana tumeweza kufanya kazi na counties tofauti kuweza kuwasaidia katika ile tunaita na Kiswahili county resource mapping, kwa sababu kuna counties mingi ambazo walikuja wameingia, magavana wamechukua uongozi, lakini hawajachukua wakati kuweza kujua ni rasilimali gani ambazo tuko nazo. Na rasilimali si resources tu, pia ni skills na capacity. Na kuna counties mingi ambazo wanaweza pata fedha mingi zaidi ama own source revenue katika ukulima, lakini hawazingatii, na hii itaweza kuzingatia ama kuaddress mambo ya unemployment ambayo tumeendelea kuweza kuona. Na nafikiri issue ya unemployment ni jambo ambalo miaka 10 ama miaka 20 ambayo itakuwa ijayo itakuwa ni jambo kubwa sana. Na so governors ambao wameweza kuingia sasa inafaa kuwa ni of interest kwao kuweza kuangalia ni mambo gani ambao tuko nayo katika counties na ni jinsi gani ambavyo tunaweza allocate pesa katika key issues ama key resource maps za counties ambazo zitakuwa na multiplier effect. Lakini jambo la pili ambayo nikiguzia pia mambo ya own source revenue ni jinsi gani ambavyo tuna manage pesa ambayo tuko nayo. Juu counties mingi tumeendelea kuona mambo ya wastage. So hata zile counties ambazo zimeweza kufanya mapping bado kuna mambo ya wastage. Na nafikiri kuna hii county, nafikiri ni Laikipia, ambao walikuwa wameanza kufikiria kuhusu kuingia into debt ama borrowing, which ambayo watu wengi walikuwa wanasema ni mpangilio mzuri wa counties kuweza kuaddress mambo ya pending bills ambazo counties mingi ziko nazo. Lakini ukijaribu kuchimbia ndani zaidi, counties mingi tunapata at the heart of it ni mambo ya corruption.
Jinsi ambavyo wanafanya procurement, jinsi ambavyo wanaagiza, wananunua bidhaa zao, na kuna mambo mingi ambayo counties mingi, na nashukuru kwamba President Ruto aliweza kusema, aliweza kuagiza National Treasury waweze kusave, watafute jinsi ambavyo watasave 300 billion. Na wito wangu kwa counties ni jinsi ambavyo tunaona hizi mbwembwe za kuangalia ghost workers na nini, kila governor anafaa kuweza kujiuliza ni jinsi gani inaweza save hata kama ni 10 million ama 20 million ama 50 million, na usisave tu ati uende uweke mahali, direct it to sectors ambazo zinaguza wananchi wa kawaida.
Isae. Na yenyewe itazalisha.
Jenga mashule, jenga, address mambo ya nutrition, mambo ya chakula, na hayo ni mambo ambayo yanaendelea ku affect wa Kenya, na nafikiri kama saa hii tumekuwa na mambo ya ukame, kuna mambo ambayo counties hata wakiendelea kusema kwamba it's a national disaster, which true it's a national disaster, kuna jinsi ambavyo counties wanaweza reorganize mipangilio yao ili wapate ile pesa ambao wanahitaji kuweza kutumikia wananchi ambao waliwapatia kura. So mambo ya own source revenue nafikiri ni jambo ambalo linafaa kutiliwa maanani sana na serikali kuu iweze kusupport counties ambazo wako katika stages tofauti. Kuna zile counties ambazo wamekataa kabisa kuadopt mfumo ya automated revenue collection, na hiyo ni mojawapo ya jinsi ambavyo tunaweza pata pesa mingi na ili waweze kuaddress mambo ambayo yanahusisha ama yana involve wananchi ambao waliwapatia kura katika hizo counties.
Na bila shaka najua tumeweza kuyazungumza mengi, labda kwa hivi sasa nitakuwa natoa labda kauli moja ya mwisho kwa kila mmoja wenu, alafu baadaye manake tumalize muda haunasi kwa kwanza kwako Joshua, kauli yako ya mwisho kwa wananchi na swala zima la ushirikishwaji, manake ni swala muhimu. Nataka tumalize kauli ya mwisho tukizungumza swala zima la public participation, manake ndio msingi wa ufanisi katika kaunti zetu.
Yangu ni onyo kwa wananchi ya kwamba tuko katika ile harakati ambapo habari potovu unaenezwa na inapitia mitandao ya kijamii ili kufanya wewe ukose mwelekeo ya kujua ama kuelewa yale ambayo yanaendelea katika kaunti yako. Na la mwisho ni ushirikiano na ile mashirika ya kijamii na waandishi wa habari. Ukiona chochote ambacho hakijapendeza ama imekuwa kinyume cha sheria, ujaribu kusema, kwa sababu tuko katika sehemu ya demokrasia ambayo wewe mwananchi umewezeshwa na katiba. Nashukuru.
Eric, kwa haraka haraka muda umetupatia.
Alright, asante sana. So mambo mawili nafikiri tumeongelea kuhusu mambo ya kazi katika county. Kuna jambo ambalo hatujaguzia, ethnic diversities. Counties mingi zinapeana makazi kwa kabila moja, hatujaweza kupata kuona utangamano wa makabila tofauti katika county wakiweza kupata hizo kazi. Na jambo la pili la mwisho ni katika bunge kuu na pia county assembly, tuna azimio letu kama Wakenya ni kuweza kuona ukuu wa mawazo ama supremacy of ideas. So sitake kupiga ile vita tunafaa kuona si ya nani ako na namba mingi bungeni, ilhali inafaa kuwa ni nani ambao wako na ideas mzuri ambazo sisi wote, whether ni Azimio, Kenya Kwanza ama kule katika counties, tunaweza kuja pamoja na tuweze kupata bilateral support ya kupush hizo agenda katika bunge za national na county government na county levels. Asante.
Naam, shukran sana Joshua na Eric kwa kuitikia mwito wetu kwa hivi sasa. Natumai tumejifunza mawili matatu kuhusiana na masuala zima kuhusiana na serikali za gatuzi. Amezungumza mambo ya supremacy of ideas, ni jambo ambalo wengi tunapaswa kulizingatia, na sio tu katika kaunti wala serikalini, na mpaka majumbani mwetu. Lazima pia mnapeana mawazo mazuri mazuri ili muweze kufanikisha familia.
Na bila shaka ni muhimu sana chango katika mawazo na maono ni jambo la maana. Ukiona mwenzako ana maono mazuri, basi pia usiwe unamchukia na kumpiga vita, mkumbatie na tutaweza kufaidika katika majumba yetu na katika familia zetu. Kwa kutoka hapo tunasema asante sana mtazamaji kwa kuweza kutizama. Umekuwa nasi kuanzia mida ile ya saa 4. Tunamalizia mada kwa hivi sasa, tukirudi itakuwa tunarejea na taarifa zetu kuu.